Haya ni mavazi, tunadumisha mila zetu, kama ni mavazi, kama ni njia yoyote nyingine ile, lakini bado tunaamini ya kwamba Mungu ni mmoja na tunaabudu Mungu yule yule mmoja.
Kwa hivyo mimi kile ambacho najaribu sana ni kujaribu kuleta vile vyakula vyetu vya hapo zamani. Kama utapata vyakula vyetu kama mukimo, githeri, sana sana vyakula vya Wakikuyu ni zile nafaka, zile cereals. Kwa hivyo mimi najaribu sana kufundisha ama kuzoesha ile jamii yangu, ikiwa ni watoto wangu pamoja na mume wangu, kula hivyo vyakula.
Mimi ni Mpokomu, nimeolewa huku Gede nikiwa ni msichana, nimekaa huku Gede nikazaa, niko na wajukuu. Kwanza hasa wale wasichana nimewafunza ya kwamba sisi kimila kule kwetu huwa tunacheza wakati mama akijifungua, tunajifunga hivi alafu tunacheza tukiwa tukimtoa nje. Nikawaonyesha mpaka kucheza, huwa wananicheka sana vile tunavyocheza. Haya, wakati ukiwa umsichana huruhusiwi kule kwetu kucheza hiyo ngoma. Huwa watoto huwa wasichana wanaenda msituni, wanaenda kucheza hiyo ngoma, maana mpaka uzae ujue uchungu wa mama ni nini. Unaona, uchungu wa kuzaa ni nini, ndio unaruhusiwa kucheza hiyo ngoma. Sasa wao wamefurahika, huwa wanafurahika na wanaenda msituni wanajificha. Wakionewa huwa kuna punishment huwa wanapewa hao wasichana, kwa nini wanacheza hiyo ngoma. Sasa huwa wanaenda msituni, wanaenda kujificha, wanajifundisha na wao pia.
Leo ni Jumapili maalum sana ya Cultural Sunday, na kwetu sisi watu wa St. James watu tunaandaa kila mwaka kwa sababu kanisa letu lina makabila tofauti tofauti, na hutaka tuwalete pamoja tusherehekee tamaduni zetu.
Kilifi County has 9 sub-counties, 9 sub-tribes. Of the 9 sub-tribes, they all have unique or different cultural values. There are those who have different foods. For instance, the Kaumas are known to eat ufuifui, the Chonyi community. The Giriama are known to eat matali. And they also be able to find out what is good that we can borrow from other sub-tribes.
Sababu tuko na watoto ambao wengi wao tumewazaa huku coast ama town areas. So hawajui mambo mengi za kitamaduni. Hata wakiona kitu kama hii sisal skirt tumevaa, anakuuliza sasa, mami, hiyo ni ya nini? Wanashangaa, but inatupa nafasi ya kuwaeleza kwa kitambo kulikuwa na mambo kama haya, na by the way inawapa njia nzuri ya kukua. Wana grow wakiwa wanajua culture zao.
Hii ilikuwa ni kuleta watu pamoja, watu wa aina zote, wa kabila zote, kuja kwa pamoja na kusherehekea tamaduni kulingana na kila mtu pale alivyotoka ama alikotoka, na tunamshukuru Mungu kwa sababu jambo hili limefanyika.
Event hii ya leo ni a very important event kwangu kwa sababu inanikumbusha mambo mengi ya kinyumbani. Naweza kumbuka wakati huo tulikuwa tuna practice, nikagundua kuwa watu wengi kati yetu katika jumuiya zetu ambazo ni za hapa kanisani, watu wana long kupata hiyo traditional ama cultural background. Inapendeza, watu wanasikia vizuri kama wana practice, and it could take us long, yani muda, mtu anachukua muda wake mzuri, anakuja ana practice na unaona inaleta msisimuko.
Nimeiona iko na umuhimu sana kwa sababu imenikumbusha pale nilipotoka, imenikumbusha nikiwa msichana, maana nilikuwa nikivifanya kwa msitu, mama sinione. Kwa hivyo imenikumbusha mambo mengi sana yaliyopita.
Tumeweza kupika omena, tukaweza kupika mukimo ya minji ya njahe, tukapika muthokoi, tukapika samaki wa kupaka. Hii inasaidia kwa kuleta mila zote pamoja. Siku ya leo tukiwa na hii sherehe, sababu inahusisha kabila tofauti tofauti.
Hii sherehe kwangu ina umuhimu mkubwa sana. Cha kwanza inatuletea ule ukumbusho wa kwamba hata kama tuko jamii tofauti, tumetoka kutoka kabila tofauti tofauti, lakini tunashirikiana pamoja kwa ibada. Kama hapa sasa kanisani kwetu, inatupa ile identity, tusijisahau sisi ni kina nani. Hata kama tumeungana na huku kuna wazungu, kuna wa kabila zingine kutoka Kenya, hata wengine kutoka nje ya Kenya, wa Afrika vile vile, lakini inatupatia ile identity. Kama leo sasa mimi ninaji-identify kama Mkikuyu, Kikuyu Mkristo ambaye anaishi Pwani. Tumekuja kusherekea mavazi yetu, vyakula vyetu, nyimbo zetu na pia njia zetu za kuabudu. Tumezichanganya huko pamoja na imekuwa ni siku nzuri.
Leo tulikuwa tuna celebrate ama tunafurahikia utamaduni wetu ndani ya Ukristo. Kwa hivyo tumevaa mavazi ya kiasilia kuashiria mchangamano wetu katika dini na pia tukifurahia katika wingi wetu wa culture katika mazingira yetu ya kanisa la St. James. Hizi zinavaliwa na wanaume ambao ni watu wazima na inaashiria utu uzima katika tamaduni yetu ya Kigiriama.
Kikuyu wanawake wetu walikuwa wanavalia nguo ambayo ilikuwa inastiri mwanamke, inamficha uchi wake, na pia ni nguo ambayo ilikuwa inamwezesha hata katika shughuli zake za kila siku alikuwa anapata nafasi ya anakuwa yani yuko free. Ilikuwa inaitwa muturu. Hizi shanga ambazo nimevaa zinaitwa kwa Kikuyu zinaitwa sioma. Ni beads tu ambazo zinatengeneza mikufu ambayo inavaliwa. Kuna mingine inavaliwa hata huku kwa mikono, lakini kwa leo nimebahatika kupata hii miwili tu, lakini huu nimesema ni wa kisasa kwa sababu nimeunganisha huo muundo wa mavazi wa hapo nyuma na huu wa kisasa.
Huwa ninalitwaa kama kuna sherehe vile, kama hii siku ya leo ama tumejifungua. Huo ndio wakati tunavaa hizi nguo.
There's a big challenge, especially I'll talk on my side. My daughter normally asks quite a lot of questions, like anauliza mama, sasa wewe ni Mjaluo? Yani hata yeye ajikubali kuwa yani yeye pia anaingia in my tribe. Sasa wewe ni Mjaluo. Ukimweleza vitu kuwa unajua watu wanalima, watu wanafanya vitu kama hizi, anakwambia sasa hizo ni nini? Anaona kama ni kishamba. But tukiwa na nafasi kama hii katika kanisa, kuwa tuwe na watu wavae hivi waone, wanajua nakuuliza kwani watu walikuwa wanavaa hivyo kitambo? Unamwambia yes. So inaleta hiyo picture kuwa they are learning something, hawawachi ile mila yao, at least wanakifuatafuata.
Hawa wa kisasa, kwa mfano kama mjukuu wangu hajui kama mimi navaa hivi wakati mimi nimezaa ama wakati bado najifundisha, tukivaa tukienda msituni hawajui. Sasa huwa wananiuliza mnavaa kivipi nyanya? Huwa ninawaambia tunavaa hivi, alafu ninajifunga nao wanajaribu.
Vijana wetu kwa mavazi yao kuharibika, tunalaumiwa sisi wazazi, kwa sababu wale watoto hata wakitokea barabarani huwa wamemwacha mzazi nyumbani. Kwa hivyo mtoto wako vile ambavyo ametoka barabarani ushamuona wewe kama mtu wa kwanza. Na pengine hata sisi wazazi wengine mavazi yetu pia vile ambavyo tunavaa, watoto wetu wanatuiga tu.
Tulaumu wazazi kwa sababu kama mimi huwa nina jukumu hilo la kuwafundisha. Sisi kule kwetu tunafanya hivi, tunafanya hivi, tunafanya hivi, na hata haya matamshi ya kutamka, wakati mwingine huwa wanatamka matamshi ambayo kule kwetu sisi ni matukano. Sasa huwa ninawaambia we, pakiwa na mpokomu hilo usilitamke, kwetu sisi ni matukano. Kwa hivyo anajua nikitamka hili mama anasema ni vibaya na
Tumeweza kufanya watoto wetu ama vijana wetu kuwaleta karibu kanisani, kuweza kuwahubiria na pia kuweza kuwaelekeza kwa njia za Mungu na kuweza kuwahubiria ya kwamba vile walivyo kule nje wanaweza kuja hapa kanisani na taweza kupata neno la Mungu ambalo litawabadilisha polepole.
Inasaidia sana, maana watoto wetu wengi hawajui mambo ya hizi jamii zetu tofauti tofauti. So kama leo watoto wa Kigiriama wameona vile Kikuyu wanavyofanya, watoto wa Kikuyu wameona vile Wagiriama tunafanya, watoto wa Kipokomo wameona vile. Kwa hivyo tunakuza talanta, culture za watoto wetu going way forward.
So you realize that most people, when they are depressed, they run to the church.
They don't go to the community because they feel like that's a place where they find hope. So with this event today, we're able to break the barriers and come up with the intergenerational dialogues whereby the youth who is outside, the disturbed or disgruntled, is able to come and get solace from the church. And what the church, that's where we bring all these traditional values and say, back in the day, this and this used to happen, but bringing the church and the community together, we're able to bring that interfaith and share other traditional things that might be forgotten. Because remember, religion has its own history, and the culture has its own history. But you bring the two platforms together, you're able to get more, and then you can promote and maybe share to the people who are going to come after us.
Hawa watoto wa saa hizi ni kama vilivyosemekana pale, wako na utamaduni wao, huu wetu hawaujui. Kwa hivyo ni kana kwamba hawauthamini sana, wanaona kama ni ana noni ana long sijui ana kusema ni nini yani mshamba, wanaita kama ni mshamba.
Kwa nini tunafanya ibada hii? Ni kwamba tukuhamasishana watu wakaache zile tamaduni zilizopotofu ambazo zinaenda kinyume cha Mungu, na tukazikubali na kuendelea kuzishika katika tamaduni zile ambazo
Is trying to work with the Interfaith Council, bringing them on board whenever I have any gender-related issues, whenever I have any disaster issues, sports, so that they're the ones who will go out. Because again here, this is a church setting, but also the Muslims have a similar problem. They have madrasa, they have their own structure. So coming the Interfaith Council, it makes you have a wider platform of, and also the public participation. So in as much as I'm here and I'll go out there, I'll use the social protection and the social health, social bill that is just come out last year. The social bill says that you must have complementary programs whereby you involve the community and not only the community, stakeholders like the church. So this becomes a stakeholder of promotion of culture.
Mimi ningeonelea tuzidi kuwafundisha, yani tuwafundishe tu kidogo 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 kidogo, na kama vitaendelea hivi, si wanaona vile vinavyokuwa, wanaona kila utamaduni, kila utamaduni kupitia na hii sherehe ya leo. Kwa hivyo jinsi tutakavyoendelea nao watabadilika. Mwenyezi Mungu atawaingilia kati wabadilike, manake haya ya kisasa basi sio.
Any culture or any tradition should uphold the regulations that are in the Bible. Utakuta kwamba culture ikiwa inatoka nje ya Biblia, then that is questionable. So we are trying to tell people that tunaweza kumwabudu Mungu even hata tukiwa katika zile culture zetu. Utakuta vile vitu ambavyo in our traditions vimekataliwa ama si sawa kufanywa, most of them they're the same same things ambazo even when you go to the Bible zinakataliwa.